Wanaharakati wa Hezbollah wa Lebanon wamesema kwamba wameshambulia katika ofisi ya waziri wa ulinzi wa Israel huko Tel Aviv. Harakati hiyo ya Kishia Hezbollah ilisema kwamba mpango wake ilikuwa kuanza kumuua waziri wa ulinzi wa nchi hiyo Bwana Israel Katz. Hata hivyo, inadaiwa kwamba mashambulizi ya mara kwa mara ya wanaharakati wa Kishia wa Hezbollah wa Lebanon wamesema kwamba Jumatano wapiganaji wake kwa mara ya kwanza walishambulia kwa ndege zisizokuwa na rubani eneo la wizara ya ulinzi ya waziri wa ulinzi wa Israel huko Tel Aviv. Kwa mara ya kwanza wapiganaji wetu wamepambana na wameshambulia kwa kundi la ndege zisizokuwa na rubani za kamikaze kambi ya Hakiria huko Tel Aviv na ofisi ya waziri wa ulinzi ambayo ina wizara ya vita na wafanyakazi. Licha ya kushambulia kwa ndege zisizokuwa na rubani katika ofisi ya waziri wa ulinzi ambapo walikuwa na mpango wa kumlenga waziri huyo, wameshambulia kambi kadhaa ikiwemo kambi ya Hakiria huko Tel Aviv ambayo ina wizara ya ulinzi pia, ambapo pia ni sehemu katika wizara ya ulinzi, lakini pia wafanyakazi na mkuu wa ulinzi wa Israel kwa maana ya waziri wa ulinzi pamoja na makao makuu ya kurugenzi ya jeshi la anga, ilisema taarifa hiyo iliyotolewa na wanaharakati hao wa Hezbollah. Wanaharakati hao wa Hezbollah pia walifanya shambulio la ndege isiyokuwa na rubani kwenye kituo cha usafirishaji cha Amosi katika mji wa Israel wa Afula, kilomita 55 sawa na maili 34 kutoka mpaka wa Lebanon. Baadaye siku hiyo hiyo ya Jumatano, Hezbollah imesema ilifanya mashambulizi ya pili kwa wafanyakazi wa Wizara ya Ulinzi ya Israel huko Tel Aviv. Kwa mara ya pili wapiganaji wa Kiislamu wa Kishia wa Hezbollah wameshambulia kambi ya Hakiria huko Tel Aviv ambapo Wizara ya Vita na wafanyakazi wa Israel walikuwepo pamoja na makao makuu ya amri ya jeshi la anga wakitumia makombora ya balistiki ya Kader-2. Harakati hiyo ilisema na kuongeza. Taarifa hiyo iliongeza kuwa lango la Tel Aviv liko umbali wa kilomita 12 kutoka mpaka wa Lebanon, lakini wamesema wataendelea kufanya mashambulizi hadi pale watakapofanikiwa malengo yao. Hezbollah ambayo imekuwa ikilengwa sana na Israel imeapa kusema kwamba itahakikisha inalipiza kisasi vifo vya viongozi mbalimbali vya wapiganaji akiwemo kiongozi wao aliyeuawa Bwana Hassan Nasrallah. Hata hivyo, Hezbollah waliwahi kulenga nyumba ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, lakini kutokana na kutokuwepo katika nyumba hiyo, Netanyahu alipona. Lakini Hezbollah pia waliwahi kulenga uwanja wa ndege wa Gurion wakati ambapo Bwana Benjamin Netanyahu alikuwa akitoka katika mkutano wa kimataifa wa Baraza la Usalama la Kimataifa nchini Marekani, na wakati anatua na ndege yake, Hezbollah walirusha kombora ambalo lilifika hadi katika eneo hilo, ingawa halikumdhuru Bwana Netanyahu. Na wakati huu mpango wao ni kumlenga waziri wa ulinzi, waziri mpya aliyeingia wakati huu baada ya kuondolewa mamlakani kwa Yoav Gallant. Wakati huu wanamsaka Bwana Israel Katz. Je, watafanikiwa katika malengo yao hasa ya kumsaka Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu na mawaziri wengine akiwemo waziri wa ulinzi Bwana Israel Katz? Basi kupitia hapa hapa The World News tutakuwa tukikujuza mashambulizi yao, lakini hata namna ambavyo wanashambuliwa katika maeneo yao huko Beirut, ambapo Israel ni kama vile imekita kambi kwa kupeleka wanajeshi wa ardhini, lakini pia na kutumia makombora pamoja na ndege zisizokuwa na rubani kufanya mashambulizi kwa kuwasaka popote pale walipo Hezbollah. Lakini wanashambulia mpaka katika nyumba za raia wakiamini ndio maeneo pekee ambapo Hezbollah wanajificha. Basi endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kufahamu mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu kupitia The World News.